Kushiriki hafla hii muhimu ya kuhitimisha mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa vijana wetu ambao leo hii wanaenda kuhitimu. Kipekee niwapongeze sana vijana wote mliojiunga kwa mafunzo haya ya Jeshi la Akiba kwa kipindi chote mlichokuwa kwenye mafunzo, na hatimaye leo hii tunaelekea ukingoni kwenda kuhitimu mafunzo haya. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongeza wakufunzi wetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya kwa kipindi chote cha mafunzo, na matunda ya hayo ambayo wakufunzi wameyafanya, sote tumekuwa mashahidi, tumejionea hapa namna ambavyo vijana wetu wameiva na wameonyesha ukakamavu na weledi wa hali ya juu, kana kwamba mafunzo haya yalikuwa na zaidi ya mwaka, lakini kumbe ni miezi 4 na wiki moja tu. Tunajionea kazi kubwa ambayo wakufunzi wetu wameifanya. Kwa kweli hongereni sana, tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ya kuwapika vijana wetu na kufikia hatua hii ambapo wanaenda kuhitimu. Lakini kubwa pia niwapongeze viongozi ngazi ya tarafa, kata na vitongoji kwa ushirikiano mkubwa ambao wameuonyesha ya kuweza kufanikisha mafunzo haya, hatimaye leo tunaenda kuhitimisha. Ni imani yangu kwamba wakufunzi wetu pamoja na vijana waliweza kufanya shughuli zao kwa utulivu bila kuwa na changamoto zozote. Yote hayo ni kutokana na ushirikiano ambao mmeuonyesha. Lakini familia na ndugu wa wanafunzi ambao walikuwa wavumilivu kwa kipindi chote cha mafunzo, mnafahamu kabisa kwamba walikuwa wanatumia muda kwa ajili ya kuacha shughuli nyingine za kifamilia, za kijamii, ili kuweza kufanikisha kuweza kuhitimu mafunzo haya, lakini mliwapa nafasi ya wao, mliwapa muda wao wa kuweza kushiriki na hatimaye leo wanaenda kuhitimu. Ndugu zangu, kwa ujumla napenda kuwapongeza pia viongozi, wataalamu, maafisa watendaji na viongozi wote ambao ushiriki wenu leo umeweza kufanikisha sherehe hizi, lakini kubwa wote ambao mmeandaa na kuweza kufanikisha sherehe hizi, kwa kweli tunawapongeza na kuwashukuru, na sherehe kwa kweli zimefana sana. Ndugu wanafunzi wa Jeshi la Akiba, Jeshi la Akiba linaundwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 imeweka pia msisitizo bayana katika kuendeleza majeshi madogo ya ulinzi wa nchi na usalama wa raia yenye taaluma, zana na vifaa vya kisasa, kuongeza uwezo wa taifa kupambana na ujambazi, uhalifu na kuzagaa kwa silaha. Kwa hiyo hili ambalo mmelifanya kwa kipindi chote cha miezi 4 na wiki moja sio jambo la bahati mbaya, na hata wale waliobeza ni kwamba tu hawajui sheria na taratibu za nchi na wala hawaijui katiba ya nchi inasema nini. Kwa hiyo hamkuingia kwenye mafunzo kwa bahati mbaya, mmeingia kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeeleza wazi namna ambavyo majeshi madogo madogo yatafanyiwa mafunzo, kujengewa uweledi katika namna ambavyo nchi itaenda kukabiliana na uhalifu, ujambazi pamoja na kuzagaa kwa silaha. Na hiyo iliwekewa mkazo pia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaenda kumalizika muda mfupi Oktoba mwaka huu, na naamini pia kwenye ilani itakayoenda kuanza kutumika baada ya uchaguzi nalo hili halitaachwa, kwa sababu swala zima la ulinzi na usalama wa nchi ni swala la kipaumbele kwa serikali yoyote ile. Kwa hiyo litaendelea kusisitizwa na kuhakikisha mafunzo haya yanaendelea kutolewa kila mwaka ili kuweza kuwaongeza vijana, kuwaweka vijana, kuwapika vijana katika swala zima la ulinzi na usalama. Ndugu wanafunzi wa Jeshi la Akiba, imeelezwa hapa mafunzo haya yameendeshwa kwa takriban miezi 4 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 4 2025 hadi leo tarehe 28 mwezi wa 8 2025, mkiwa leo mnahitimu idadi ya wanafunzi 102 ambapo wanawake ni 18 na wanaume 84. Kwa kweli hongereni sana kwa kumaliza kwa idadi hiyo kubwa, na pole kwa wale ambao waliishia njiani.